Show your love for one and only Kioko.
Alright. Alright. Nanyuki, mambo vipi? Mnakaa poa sana, jipigieni makofi tafadhali. Unajua kama wanaume, kama kuna kitu tunaogopa ni aibu. Ushaishikwa na aibu mbele ya watu hadi unakataa kitu yako na confidence. Umeingia asubuhi kwa matatu umevaa suti alafu unasikia makanga na sauti kubwa. We boss, umeacha soli ya kiatu. Unamgeukianga na hasira. Wewe, yangu ni flat shoes. Unajua hao ndio wanamuonanga pesa. Unajua kama mwanaume kama una pesa unakuanga insecure. Hata kwa hoteli na umepeleka dem kwa hoteli. Unageukanga waiter juu zile maswali unauliza demu yako. Unaambia dem, utakunywa nini? Ah, wachana na soda, hii baridi iwezi soda. Unataka nini? Sasa inabidingi unasifu chakula cheap ndiye akubali. Sweetie, wacha nikwambie hiyo hoteli na karanga sukuma. Ukikula sukuma ya hapa hautawacha. Jaribu. But ni kazi. But ushaijua, sijui kama ushaifika mahali late, kila kitu inakuanga na consequence. Ushaifika kwa kazi late alafu upate mdosi wako anafanya kazi yako. Unachanganyikiwa hadi unaanza kuconfess. Ai mkubwa, ai. Hapa nayo nimezidi. Ai hapa. Hii ni mara ya tatu. Ah, hii nao nafai kuvutwa. Hii nao sistahili. Hii nayo, ai hii hapana. But at least nyi appreciate ni kazi yenyu. Unajua kama kazi unafanya, ukitaka kuvutwa, unavutwa na email. Unaandikiwa email unaambiwa usiripoti kazi, ama unatumiwa text, unaambiwa usikuje kesho. Sisi macomedian huvutwa vifani. Juu kazi yetu ni funny. Unafika rehearsal late alafu unaulizwa, Kioko umekuja? But umekuja late kwa nini? Ah, ni jam. Ah, ni jam. Ah, tunaelewa. Hii jam imesumbua watu wengi, but niko na solution. Ndio hii jam isikusumbue, usikujange, sawa? Usikujange, haitakusumbua. But unajua kitu nimeappreciate na Nanyuki, kila kitu ni organized, hadi mapasta. Unajua ukiingia kwa kanisa kuna kuanga na mapasta type mbili. Kuna wale mapasta wana preachingi vi soft. Like pastor anaingia kwa kanisa unasikia, Bwana asifiwe kanisa. Bwana Matthew nakuona pale, you got married the other day. God bless you. I can see you my brother, God bless you. Very soft. Lakini mapasta wa second service wanakujanga na vitisho. Kanisa mapepo. Nao ni wale mapasta wanaweza chambua msanii wa secular ambako umchukie. Kanisa, nilipokuwa kwa gari asubuhi ya leo niliweza kufadhaika mno. Nilikuwa namsikiza msanii Timidat. Aliweza kunikera sana. Asha, nipatie Timidat. Zima, zima, zima. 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 Timidat. Kanisa, Timidat anasema kasabuni. Nataka niwakumbushe kitu ya kasabuni. Tukiingia katika Zaburi 2:3, kuna mji ulikuwa unaitwa Kasa. Kasa ulikuwa ni mji wa mapepo. Ina maana gani? Timi amechukua Kasa akapeleka Kayole. Na tunasema watu Kayole wananyongwa. Hawanyongwi. Ni Timidat. Geukia mwenzako mwambie Timidat, tumekugundua. Lakini nikimalizia, unajua kama wanaume saa zingine tunakuanga funny. Kuna vitu kama wanaume hatuitishangi. Ushaona mwanaume umeinvite msichana rafiki yako kwa nyumba. Mumepika, mumekula, mumewatch movie. Lakini time ya kwenda hutaki aende. Na hakuna kitu unamwambia. Mpaka unaanza kucheza games, unaanza kuficha charger. Ndio mtafute. Sasa unatafutanga tu njia ya kumguza umeshindwa. Mpaka unamkaribia, mpaka unaanza kunotice vitu zinakuanga. Ati uko na earrings? Lakini mbona hii nguo ifanani hapa na hii side nyingine? Sasa ukifikanga hapo unaonanga umeweza. Shida ni dema akuongeleshe vibaya. Mwanaume unaanza kuongea vitu hazieleweki. Sasa umeingiza mkono hapo unasikia unanikuzia? Sasa kwani ngoja kanikuziaje? Thank you so much, Sammy Kioko. That was my time.